Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu katika iman, in kunta tanam faaduwaka la yanam, ikiwa unalala wewe, tambua kwamba adui yako halali, anatafuta njia za kukudidimiza, anatafuta njia za kukufanyia kila aina ya uadui. Kwa nini tumetanguliza jambo hili? Kwa nini tumeyasema haya? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mayahudi hawa iwe wazama za nyuma au wazama hizi tulio nao, hawataridhia. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule, lakini wanasema kwamba hii alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, sio kuambiwa Mtume tu peke yake, bilumum. Walan tarda, na wala hawataridhia, anka, kwako wewe Muhammad, alyahud wala nasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mwenendo wao, mpaka ufuate desturi yao, mpaka ufuate mila zao. Ndugu yangu Muislam, hebu tuangalie katika nyakati zetu, na ni ujumbe kwenu na ujumbe kwetu kwa pamoja. Makafir wanatafuta kila aina ya njia kupiga vita Uislamu. Wakishindwa huku wanakwenda kujaribu huku, wakishindwa huku wanakwenda kujaribu huku. Sasa hivi Waislamu baada ya kuwa wamepinga mambo ya ushoga, mambo ya ubarazuli, Waislamu hawayataki, bali hata dini yenyewe haitaki mambo hayo. Mtume katuwekea maelezo safi kabisa. Makafiri wanajiuliza sasa, tutafute njia gani ili tuwapate hawa? Tuwaendee katika mifumo yao ya kielimu, tuwapenyezee huko, tuwaingizie huko. Maanake huku wamefunuka macho, wamepiga vita. Ijapokuwa vita vimepigwa, lakini bado wapo wanaoyafanya na kuwapata baadhi ya watu wakawatetea, eti Muislamu anamtetea mtu baradhuli, haki yake huyo achiliwe. Ana haki gani baradhuli? Allah ameshawahukumia ubaradhuli haufai, na Uislamu umepinga hayo. Hasa wanatufata kwenye mifumo ya kielimu sasa, wanapenyeza huko. Ndio tukasema in kunta tanam, ikiwa unalala, faaduwaka la yanam, adui yako halali. Wanatafuta makafiri hawa njia gani wataweza kupitisha mambo yao. Ndiyo leo wanataka kuleta mambo ya ubarazuli katika mifumo ya kielimu. Ndugu yangu, kwa macho yangu nimeona clip moja na bila shaka inaenea, imma iwe ni mahfali, imma iwe ni sherehe, wanafunzi wadogo wadogo takriban miaka 6, miaka 5 wamevishwa nguo nyekundu, wamekumbatiana huku wakikata viuno. Watoto ni wadogo tu, wanaingizwa katika mambo hayo. Ndugu yangu, sasa na wewe uwe macho, sio kila shule tu unampeleka mtoto wako. Mpeleke mtoto wako katika shule ambayo atapata maadili ya Uislamu, maadili ya kuweza kumjua Mola wake, maadili ya kuijua dini yake. Sio unasikia tu kwamba skuli fulani wanasomesha hivi, wamekuja sijui watu fulani kuja kuwasomesha, na mie ninampeleka huko mtoto wangu. Angalia maadili leo hii mpaka kwenye nguo, mpaka kwenye mikoba ya watoto wa skuli, mpaka kwenye penseli kunatiwa mambo haya ya ushoga, mambo ya ubarazuli, eti watoto wasomeshwe ubarazuli. Haya Uislamu hautaki, na tutayapigia vita kwa pamoja, kwa sababu dini yetu imekataza hayo. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara.
Ushoga haukubaliki. Tutayazungumza haya popote pale, kwa sababu dini yetu haitaki mambo hayo. Kwa pamoja Waislamu tupinge masala haya, tupeleke maadili yetu katika Uislamu, tuwalee watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Allah atuwafikishe kwa haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.